Aya, so ni umetoka tu kwa ndoa hivyo tu. Sasa uko single again?
Niko single but not ready to mingle.
Not really.
Mpigwa tena character.
Character development. Kwa nini?
Mimi nikikuambia saa hizi sina mahali pa kulala.
Aje sasa na venye umeweza basi niambie.
Hello fans, welcome back to Senior Dave, the YouTube content creator and the prank master. It's another day, another time God has given us to perform another couples follow up. So guys, niko hapa manzi, nimechanganyikiwa baya sana manzi juu I know mnakumbuka guys what happened pale hivyo kwa huyu mwanadada wetu hapa, na ndio nimekaa hapa, niko kwa Gisagi, imebidi amenipigia simu akaniambia nikuje tujue tutaanza wapi, tutaendeleaje. Habari yako madam?
Poa poa.
Yes. Ukoaje lakini?
Niko tu vizuri mimi.
Hata mimi niko fiti. Tangu tuachane unaendeleaje? Tangu jana wakati tulikuwa huko tukafukuzwa manzi, tulifukuzwa vibaya. But we are hoping for the best, ndio? Hii safari tulianzisha na lazima tuipeleke mpaka mwisho, si ndio? Ukoaje lakini?
Mimi niko tu ni stress tu.
Hata naona sura yako tu inanionyesha tu ni stress. But nitakwambia hivi madam, eh? Kila kitu itakuwa sawa. In the hand of God, juu tunaomba na tunaambia Mungu tusaidie, tupe njia, tatupea tu. Si ndio? Niambie.
Mimi niko huku kwetu nyumbani. Nilikuja nyumbani sasa juu sina mahali pengine pa kuenda.
Hata tuliagana ukaniambia utakuja huku kwenu. Na huku ni wapi by the way juu nipo uambie mafans tuko wapi?
Pande ya Kitengela hivi.
Tuko Kitengela guys. Na huku zaidi za Kitengela, si ndio? So ndio nimetembea hapa, sijai kuja huku by the way. Naona tu ni kuzuri. But ule mzee wako kwa ulisema ni wapi?
Huu ni mbali sasa ya Siaya huko.
Aya, ni wa Siaya. By the way, hata niliona anakaa na huko tu. So mambo imefikia wapi kwa wazazi yenye mliongea? Is there any action umeweza kuchukua ama iko aje?
Fika kwa wazazi, wazazi wako na maswali mingi. Wanasema maybe nilitupa watoto, nimeshikiana na huyo mzee. Juu unajua hata hao ni wazazi na ni wajukuu wao. So wako na uchungu na hata wengine wanani reject.
Kuna uchungu.
Kuna ile utengano kwa familia, hata watu wa nje unaona wanakupoint point hivi. So ni mambo mingi imekuwa ikihappen.
So watu wa nje wanaanza ku criticize wewe. Wanaona ni kama watoto ulitupa.
Nitupa.
We, that is very painful. Nikijua yenye unapitia kwa sasa, but I'm hoping for the best because najua mambo yote itakuwa tu sawa, si ndio?
Ni kweli.
So wazazi umewaambia niliweza kuchukua hii kitu kwa kamera na watu wanajua na wanaifollow. Umewaambia hivyo?
Wanajua.
Ndio wajue ni ukweli. Na mbona inafika pahali wanasema hivyo ama hawajafikiwa na ile ujumbe?
Hawajafikiwa na ile ujumbe kabisa, lakini unajua hawaamini watoto ati hawayuko. Wow.
Kuamini kwa watu inakuwa ngumu tena, unajua watu huongea, wanaweza sema maybe ulienda Qatar kauza watoto, si ndio? But najua justice itapatikana. Kama watoto ule jamaa aliua, mambo lazima itakuwa sawa. Na mumeweza kuripoti huku, yani huku ama kuliendaje?
Watu wa familia wameongea na watu wa nini, wazee wa kijiji. Lakini bado hawajatatua vizuri ili ndio tujue suluhisho ni gani.
Juu mi wakati nilitoka venye sasa tuliachana jana, leo asubuhi nilienda police station, nikaambiwa nitapewa polisi juu ni mimi nilisema you are my sister, haungeweza kukam juu unapitia mengi. Nilienda allowed, nilifika huko kwanza before nikuje hapa, nikaambiwa nitapewa polisi na nikaambiwa tupatane na polisi kitu saa 8 huko, saa 9 huko. So vyenye hata tunaongea na yeye na simu na nikamwambia akifika ataniambia. Yaani nikifika nitamwambia. Nikamwambia nimekuendea Gisagi juu ulirudi juu ya stress. Akaniambia wewe ukifika nipigie simu tuende kwa hiyo kijana tuende tuone kama tutawapata, si ndio?
Kweli.
Na juu sasa kama hii mambo imefikia hapo umeanza kucriticiziwa, your mama wako
My mama ako.
juu ni poa tuende huko at least nimueleze asione ni kama ni watoto. Unajua anaweza kugeuka tena juu hamkuwa mnaongea naye ama mlikuwa mnaongea naye ukikuwa Qatar.
Kwa tunaongea na yeye vile ni siku tu za kwanza kwanza, mwaka wa kwanza kwanza hivyo.
So wakati mliacha kuongea na yeye sasa, mliongea na yeye tangu sasa urudi?
Tangu nirudi.
So hata haukuwa unajua hali yake, ulikuwa tu unatuma pesa huko, but ni pole tu. Na kijana alikuwa anakuambia wanaongea na mama yako?
Alikuwa ameniambia alikuwa amepeleka mpaka Christmas. Lakini sasa after hapo hajai waona tena juu alienda wakakula Christmas na akarudi akawachukua.
Okay. So nilikwambia when I start something lazima hiyo kitu itakuwa na mwisho. That's why I say I trust in God, eh? Na najua Mungu atanipea njia. So mi vile nilienda huko nikaambiwa nipewe polisi. Polisi aliniuliza kitu ya kwanza kama hutakuwa itakuwa gumu juu inafaa tena uende uandikishe statement. Ndio sasa akikuja akuwa anakuja na idhini yako juu watoto ni wa. Lakini nikaambiwa wewe ukifika mpigie simu tu, kwanza tupatane na yeye. Si ni sawa? So kile kitu tutafanya, nikishamaliza tutatoka tuende kwenu tuongee na your mom. Then from that mamako nikimuelezea what happened venye tulipatana na wewe, ndio at least hata ambie maneighbor waone yenyewe si wewe, si ndio? Na waona ni kitu inafuatiliwa kwa njia inayofaa, si ndio? Ndio sasa from that tutaenda na wewe mpaka huko. Tukishafika huko we make sure tumeenda na huyo askari kwa huyo jamaa, then tuone kama aende ashikwe ndio atoe siri, si ndio? Kwenye alipeleka watoto. Juu niliona ni jamaa ako na kiburi, but mambo itakuwa sawa. Si unajua sheria iko na mkono mrefu.
Ni kweli hapo.
Ama unaonaje?
Ni kweli hapo, mimi watoto ndio nahitaji sana.
Watoto lazima watapatikana, that is the thing I know. Kama aliwaua atatuonyesha kaburi tukue tukijua aliua, si ndio?
Ni kweli.
Ndio pia achukuliwe hatua inayofaa, si ndio? So from here kwenu ni mbali na hapa?
Ah, si mbali.
Oh, so ndio umeniambia tusutie tu hapa ya kuongea, si ndio? So tunafaa tuende hivi ama hivi?
Nafaa kwenda hivi.
So tunafaa tuende hivyo. Ni sawa, tunaweza ishia. So guys, najaribu tu langu lote venye nitaweza haki ya huyu dada itendeke na ule gold digger wetu pale manzi aweze kuchukuliwa hatua na aweze kurekebisha na aweze kusema watoto wako wapi. Ama kuna lingine?
Hakuna lingine.
Juu lazima to make sure watoto wamerudi na pesa za huyu zimerudi. Hatuachi. Kama ni shamba alinunua atauza, akupe pesa zako.
Ni kweli.
Hadi ile 50K yenye alikuwa amesema atakutumia, mshaongea na yeye ama ashakupigia simu?
Bado hajanipigia simu.
Oh, hajakupigia simu? Okay, ni sawa. Na wewe umejaribu kumpigia?
Ah, bado hajani unblock.
Oh, bado amekublock. In fact hata sikuchukua namba yake but sitaki kuongea naye. Nilikwambia nikiongea na yeye sana itakuwa itaenda pahali nimuibie siri. So inatakanga time unaona kama unanyamaza, silent the best way upon. Na I know guys mnajua hivyo. So from here tuende kwa wazazi wako, we just talk with them, waelezee, then from that tuchukue gari. Nimekuja na gari, so tutaenda direct, right? So guys, keep tuned, follow this story, they make sure guys you subscribe man, ndio tuweze manzi kusupport huu dada wetu. Kama wewe hapo manzi, wewe ni DCI manzi, just call me tuweze kujua venye tutaanza uchunguzi. But for now let us leave it for the police, si ndio? So guys, kindly make sure you subscribe, like, share and comment. Si ndivyo? Twende.